Bunge la Webuye Magharibi katika kaunti ya Bungoma baada ya mwili wa Peter Barasa, mtoto mwenye umri wa miaka 8 aliyotoweka siku ya Jumanne mwendo wa saa 7 mchana, kupatikana ndani ya choo ukiwa umekatwakatwa kwa vipande. Mama yake mtoto huyo Linda Nasimiyu anasema kuwa mwanawe alitoweka kwa njia tatanishi, huku akisema huenda mwanawe aliuliwa na mwanamume aliyemrithi baada ya mumewe kufariki, ambaye amekuwa akimtishia mara kwa mara. Kisa hiki kimethibitishwa na chifu wa Bokoli Nathaniel Matete ambaye amesema mshukiwa alikuwa ametorokea kutembea Kimilili kabla ya kuuliwa na wakazi wenye ghadhabu.
Sema vile alikuja kwa boma yangu, alikuja kama msaidizi. Juu mimi tangu mzee wangu alikufa 2022 sikukuwa na mtu wa kunisaidia. Kama ni huko ilinikataa, mimi nikashindwa nifanye nini. Nikienda usaidizi wananifukuza. Nikaamua kuchukua huyo mzee akae kwa nyumba yangu akinilindia, akinilishia watoto wangu. Peke yangu mimi siwezi. Wakati nilichukua huyu mzee nikamweka kwa nyumba, sikujua kama anaweza kunifanyia mambo kama haya.
Kwa hivyo ningependa pia kuwasihi watu wale ambao wako na machoo katika boma zao waweze kufunga. Wanapotumia wanafunga na kafuli ili mtu asichukue nafasi ya kuweza kutupa hapo kitu ama kutupa mtu kama vile kumetendekwa hapa. Na yule mtu ambaye amefanya hicho kitendo ilisemekana ni mzee fulani wa kijiji hiki, lakini wakaazi vile waliposikia ya kwamba amepatikana mahali fulani sehemu ya Kimilili, watu walienda huko wakakuta kumbe ashapikwa na akachomwa.
Tukitoka katika kaunti ya Bungoma.